Kwamba shughuli hii iendelee bila bughudha yoyote ama bila kuwa na fujo ama na lolote lile, kwa sababu mara ya kwanza tuliambiwa kwamba wananchi wafike kabisa maeneo haya, lakini kama tulivyoonyesha awali ama tunavyoonyesha hivi sasa ni kwamba wamefika hapa kwa mamia sema na wapo hapa wanamsubiria. Awali hapo tuliongea na mmoja akisema kwamba yeye haamini.
Unaona ni washaanza kutoka, abiria wameshaanza kutoka.
Naam, au ni baadhi
Wakisema kwamba waliipanga ifanyike hivi, nadhani kama ni ndio njia ya mapokeo, njia ya kama heshima ya kumuonyesha kwamba anawasili, akisema kwamba walikuwa wakipanga hii ifanyike hivyo.
kama heshima ya kumuonesha. Basi kama ni hivyo kweli wamefanikiwa na wapo wa rika tofauti, kwa wazee, vijana, wanawake na wengine. Kwa hiyo ndio hivyo, kilichobaki tu hapa tunamsubiria, na kama naona mwenzetu hapa Iga anatuonesha hapo ni kwamba tumepiga magoti kwa sababu ili sisi waandishi tupate picha. Kama anaweza akaonesha waandishi wengine nao wenye kamera nao wamepiga magoti wamefika hapa.
Wamefika hapa.
Kwa hiyo
Baadhi ya wanachama tu ambao wamefanikiwa kuingia katika eneo hili, ambapo wengine pia walizuiwa kwa sababu inaonekana eneo hili limejaa katika uwanja huu wa Julius hapa Dar es Salaam.
naam.
Mamia wamefurika kuja kumlaki kiongozi wao.
Kwa hiyo ndo kama hivyo na watu wapo hapa kwa zaidi ya lisaa wamekaa kwa uvumilivu wanasubiria. Kwa hiyo tunaweza tukasema mpaka dakika hii hakuna vurugu wala rabsha yoyote ambayo imetokea. Wanachofanya polisi na watu wengine wa usalama na hata watu wa usalama wa Chadema ni kuwapanga watu wao vizuri tu, kaeni hapa, msipige makelele. Kuna kipindi hapa Mheshimiwa Msigwa ambaye ni kiongozi wa Chadema aliwaambia wafuasi wa chama chao kwamba jamaa, huu ni uwanja ambao hatutumii tu sisi, wanatumia na abiria wengine.
Abiria wengine na
Kwa hiyo tujitahidi tusipige makelele, tusizue rabsha na wengine wakashindwa kuendelea na shughuli zao. Kwa hiyo kama ndio hivyo, kwa hiyo tunasubiria tu kwa sasa.
tutakuletea matangazo haya toka atakapoingia hapa hadi pale leo. Mamia ya watu kama unavyoona wamefurika katika eneo hili kuja kumpokea kiongozi wao, mwanachama wao na mfuasi wao ambao wamekuja hapa. Kumbuke huyu ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye amechaguliwa hivi karibuni.
Naam, bado nikiangalia kwa ndani pale Humphrey naona bado yuko na viongozi wenzake pale wanaongea. Kwa hiyo na hilo ndio hilo jambo ambalo tunalisubiria kwa sasa. Mtazamaji wetu anayetuangalia kwa sasa ni hivyo tu, tunaweza kumwambia kwamba bwana ameshafika, ameshatua. Kwa mtu ambaye ndo anajiunga na sisi kwa sasa ni kwamba ameshatua, amefika na tupo hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, Kambarage Nyerere.
Kafika.
Tunamsubiria tu atoke ndani, baadhi ya mizigo yake imeshatoka. Tupo hapa kama waandishi wengine na sisi tumepiga magoti, nyuma yetu ni wafuasi wa Chadema, tunasubiria atoke, ila tumeshamuona kwa macho, shaonekana, wafuasi wamemuona, baadhi walipiga nduru kidogo, lakini wameambizana wasipige kelele kwa sasa. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anajiunga na sisi kwa sasa ni kwamba ameshawasili, tumemuona kwa mbali kule kidogo kwenye kioo, tunasubiria tu atoke. Na baadhi ya ndugu zake wapo hapa wanasubiria kumlaki, baadhi ya viongozi wa Chadema tayari wameshaingia ndani huko kumlaki kwa karibu zaidi. Kwa hiyo sisi wote hapa tupo tunasubiri anavyotoka.
Tunaona ulinzi umeimarishwa si kwa jeshi tu la polisi, lakini pia hata wao wenyewe wanaonekana kujipanga kutumia kikosi chao cha ulinzi cha Red Guard. Bila shaka wao wamejipanga vizuri, tunaona utaratibu umewekwa kwa uzuri, na nadhani hakukuwa na rabsha yoyote kuruhusu watu kuingia katika.
Yeah. Hakukuwa na rabsha. Kwa mbali tunamwona anakuja sasa,
Anatoka
anatoka huyo Tundu Lisu, tunamuona kwa mbali anakuja, anapungia watu mikono. Tundu Lisu anatoka, naona anaongea pale na baadhi Ya watu ndani mule wanaongea nao, wanaongea na kiongozi mmoja wa dini pale, lakini anatoka Tundu Lisu ndio huyo sasa hivi anatoka kwenye mlango hapa, anatoka Tundu.